Kamati mbili za bunge ambazo zimekuwa zikichunguza sakata ya sukari ya magendo nchini sasa zinapendekeza hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya mawaziri Henry Rotich na Aden Mohamed pamoja na aliyekuwa waziri wa kilimo Willy Bett. Kamati hiyo ya pamoja pia inapendekeza zaidi ya magunia milioni 1.2 ya sukari yaliyo na madini ya zebaki yaharibiwe katika muda wa siku 21, kama anavyotuarifu Francis Gachuri.
Swala la sukari ya magendo limesalia kitendawili huku wasiwasi ukitanda miongoni mwa Wakenya tangu waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i alipotangaza kuwa sukari waliokuwa wakitumia ilikuwa na madini hatari ya zebaki na chuma. Kamati za kilimo na biashara zilizolivalia njuga swala nzima la sukari hii ya magendo zikiwasilisha ripoti yake leo katika bunge la kitaifa na kutoa msururu wa mapendekezo, kuu likiwa ni kupendekeza mjeledi uelekezewe mawaziri Henry Rotich, Aden Mohamed na Willy Bett aliyepokonywa bendera na kuteuliwa balozi. Kamati hiyo ya pamoja iliyoongozwa na wabunge Kanini Kega na Adan Ali inahimiza taasisi za uchunguzi zimkabili Rotich kwa kutoa agizo la uagizaji sukari lililotumiwa na wafanyabiashara walaghai kuingiza sukari nchini kimagendo. Aidha, kamati hii inataka aliyekuwa waziri wa kilimo Willy Bett akaguliwe ili abaini sababu walizotumia kuzipa kampuni 14 vyeti vya kuagiza sukari bila kuilipia ushuru. Huku uchunguzi wa sukari iliyonaswa ukibaini kuwa ilikuwa na chembe za madini hatari kama zebaki na chuma, kamati ya pamoja inapendekeza hatua zichukuliwe dhidi ya waziri Aden Mohamed, kwani shirika la ukadiriaji wa ubora wa bidhaa KEBS lilikuwa chini ya himaya yake. Kamati pia ikipendekeza zaidi ya magunia milioni 1.2 ya sukari iliyonaswa na uchunguzi kubaini ilikuwa na dosari iharibiwe katika muda wa siku 21, na ile sukari ambayo haikupatikana na chembe za madini hatari irejeshewe wenyewe. Vilevile kamati inataka kampuni ya Sony Sugar na wasimamizi wake kuelekezewa shoka kwa kukwepa kulipa ushuru wa shilingi bilioni 2.5. Bunge la Kitaifa litajadili ripoti ya kamati hii ya pamoja na kuamua hatma ya watu na mashirika yaliyohusishwa katika sakata hii ya sukari chungu ya magendo. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.